Katibu katika Wizara ya Kilimo Hamadi Boga ameongoza makatibu wenzake kutembea katika shule ndani ya kaunti ya Taita Taveta.
Na nimeandamana hapa na wenzangu Profesa Micheni Ntiba ambaye ni katibu katika Wizara ya Kilimo, anasimamia samaki, yani uvuvi na ukuzaji wa samaki na uchumi ule wa samawati, yani blue economy.
Makatibu hao walifaulu kutembelea shule katika maeneo yote manne ya ubunge ya Taveta, Wundanyi, Mwatate na Voi. Mboga amesema tathmini yao imeonyesha kuwa asilimia 90 ya watoto wamerudi shuleni.
Sana ni kuangalia, je, watoto wamerudi shule kwa kiasi gani? Na tumetembea hapa tumeona asilimia 90 wamerudi.
Baada ya kuzungumza na wanahabari baada ya tembea tembea yao, wamegundua kuwa kuna shule zingine zinaendelea kuweka miundo misingi ili kuwaweka wanafunzi katika mazingira bora zaidi.
Na nafikiri pale ambapo pana mapungufu, system yetu ya County Director of Education ipo, madeski pia yako yanagawanywa. Kuna shule ambazo zimeorodheshwa kupata madeski 70 kila shule. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo itaendelea, hatuwezi imaliza siku moja.
Mboga amesema wanafunzi waliokuwa na mimba wametambuliwa na machifu na mikakati inaendelea ili watakapojifungua warudi shuleni na kuendelea na masomo yao.
Kuna sehemu ambazo watoto tuliambiwa kwamba hawajarudi kwa sababu pengine mtu yuko miezi 8 ama miezi 7, kwa hivyo wanaona uzito wa kurudi shule. Lakini tunawajua, tumewatambua, machifu wamewatambua. Kwa hivyo wakizaa alafu wakiwa sawa kimwili na kiafya, tumewaambia warudi shule. Kwa hivyo nafasi yao bado ipo. Na wale ambao kuna wengine ambao ni wajawazito na wana nguvu bado, pengine miezi 5, 4, bado wako darasani wanasoma.
Nikiripotia runinga ya K24 kutoka Voi katika kaunti ya Taita Taveta, naitwa Joel Mburia.